Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah ndugu yangu Muislamu, leo katika usiku huu napenda kukupa njia hii ambayo itakufanya wewe ndugu yangu Muislamu ufungue maisha yako, ufungue riziki zako, ufungue biashara zako na mambo yako yote yaende, na pia Mwenyezi Mungu akujalie dua zako ziwe ni makbuli inda Allah. Inshallah, kitu ambacho kitasababisha wewe ndugu yangu Muislamu riziki zako zifunguke mara moja, hakuna kitu kikubwa kama kuombea dua wazazi wako wawili baada ya kila kipindi cha swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man taraka du'a lilwalidayhi inqata'a rizquhu. Katika riwaya anasema man taraka du'a lilwalidayhi ba'da duburi kulli sala inqata'a rizquhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu atakayeacha kuwaombea dua wazazi wake wawili kila baada ya kipindi cha swala, basi riziki zake zinakatika. Kwa sababu moja ambayo inasababisha watu riziki zao kukatika, kwanza hawaombei wazazi wao dua kila baada ya kipindi cha swala. Na ili riziki zako zifunguke, basi waombee wazazi wako dua kila baada ya kipindi cha swala. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man taraka du'a lilwalidayhi, Mtume anasema mtu atakayeacha kuombea dua wazazi wake wawili, inqata'a rizquhu, riziki zake zinakatika. Kwa ili riziki zako zisikatike, basi kila baada ya kipindi cha swala nyanyua mikono yako waombee dua wazazi wako wawili, na wao wazazi wakishukuru kwa dua yako, basi wallahi wabillahi watallahi utaona mambo yako yanaenda simple mathematics, na ataenda mambo yako tena vizuri kabisa, kwa sababu wazazi wako umewaombea dua. Lakini dua ambayo imependekezwa sana katika kuombea wazazi, zipo dua nyingi sana, lakini mimi nitakupa dua hii, waombee wazazi wako dua hii ili ufanikiwe katika maisha yako, ndugu yangu Muislamu. Sometimes inawezekana kwamba mimi nimefanya nini, nimemkosea nini Mungu wangu, mbona riziki zimekuwa ngumu kwangu? Hujui source ni nini, kumbe sababu huwaombei dua wazazi wako wawili. Ndio maana biashara zako zinakuwa ngumu, kila unalofanya jambo lako haliwi, unamtafuta mchawi nani, kumbe umejiroga mwenyewe. Sasa dua hii nitakayokupa inshallah, waombee wazazi wako wawili kuanzia sasa hivi mpaka siku zote, mpaka mwisho wa uhai wako. Alafu ni matatizo yako yanavyoondoka na riziki zako zinavyofunguka na mambo yako yanavyokwenda. Dua yenyewe sema hivi: Rabbana ghfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana ghfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana ghfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Dua hii inshallah waombee wazazi wako wawili. Rabbana ghfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Inshallah dua hii kama hutoielewa, basi nitafute kwa namba zangu za WhatsApp ili nikuunganishe kwenye grupu langu na nikuandikie kwa lugha ya Kiswahili. Namba yangu ya WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Hiyo namba yangu nitakuunga kwenye grupu la WhatsApp, lakini pia nitakuandikia kwa lugha ya Kiswahili. Msomee mzazi wako dua hiyo ili ufungukiwe maisha yako. Rabbana ghfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisabu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe tena katika vipindi vinavyokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.